Haizalalingo majini agamba izalalingo. Haizalalingo majini agamba izalalingo.
Ah, bro.
Vipi?
Oya, kwanza bwana nimekuona. Bwana.
Ndio mrejesho basi.
Yaani mwanangu nikivua nguo humu unakuta maalama. Sio unaelewa?
Nini tena?
Ya kwa dada uliponitoa bwana nilienda. Nilifanikiwa kuonana naye. Na baada ya kuonana naye bwana, nikajaribu kuongea naye. Sasa kipindi naongea naye akatokea mshikaji fulani hivi.
Ufichaje ukoje?
Mfupi, mweusi. Baba nimepokea kipigo, yaani kama cha Mandonga. Unajua Mandonga? Oh, mwanangu nimepigika, yani baba nina maalama mwili mzima.
Sasa nisikilize. Huyu jamaa nishamfahamu. Cha kufanya rudi tena. Utaongeza tena sawa.
Mimi mwanangu sirudi. Yaani bro, hiyo issue ya kurudi tena na mimi mwanangu achana nayo. Bro, yaani nimepigika, unajua nimepigika.
Ah, sasa unamuogopa kijana mtu mwenyewe mfupi unamuogopa nini sasa?
Nenda wewe sasa mwanangu, mimi siwezi. Yaani bro, mimi siendi tena. Yaani kwenda tena siendi tena.
Dogo ushafeli dogo.
Ah, mimi siendi bwana. Mimi nakwambia, mimi nimepigika. Kama unaenda wewe nenda wewe bwana.
Ah, ushafeli. Kwa hiyo mimi siwezi kukupa chochote. Amini kwamba ushafeli.
Ah, yaani mwanangu kutokupata hela mimi bora nisipate hela lakini niokoe hata afya yangu mzee.
Basi nenda, usihitaji tena hapa.
Baridi bwana, mimi nimeshakwambia naenda kama
Dogo naye ameausha kweli.
Mke wangu?
Kumbe umerudi?
Nipo. Salama vipi?
Mishi vipi?
Ah, poa.
Wala na majukumu.
Sawa.
Mbona leo umewahi?
Hivi unaweza ukaniambia kwamba jana ulivyoenda kwa kaka umefanya tukio gani?
Kwa kaka?
Ndiyo, jana ulivyoenda kwa kaka umefanya tukio gani?
Sijaenda mimi kwa kaka.
Una uhakika?
Eh.
Unaweza ukaniambia hapo ulikuwa unamaanisha nini? Nahitaji uniambie kwamba ulikuwa unamaanisha nini kwenye hili swala. Nielezee vizuri nielewe.
Sikuwa na lengo baya mume wangu.
Ujue usinione mimi Tyler. Niambie lengo lako lilikuwa ni nini kufanya hichi kitu?
Sikuwa na lengo baya mume wangu. Nilienda tu mara moja.
Sikia. Ujue mwanamke, usinifanye mimi mpumbavu. Usinifanye mimi bumbuazi, Tyler. Sijielewi. Nahitaji uniambie ukweli kwamba hichi kitu ulikuwa unamaanisha nini? Au uliyechukua hichi kitu ulikuwa unapeleka wapi?
Nipeleka kwa mganga.
Hivi unajua thamani ya nguo ya ndani? Sasa hebu niambie. Unaona ni sahihi ulichokifanya? Nahitaji unielezee vizuri ili mimi nielewe. Ulienda kwa mganga ili kufanya nini? Lengo kubwa ilikuwa ni nini? Nahitaji uniambie.
Nimsaidie mke mwenzangu. Yeye na mume wake wamegombana, kwa nia yangu nimsaidie. Samehe mume wangu.
Kwani mimi nikuoa kuja kusuluhisha ndoa za watu au kuja kusaidia ndoa za watu?
Hapana mume wangu,
Sasa shida ni nini labda?
nisamehe, sikuwa na lengo baya.
Yaani sawa. Wewe unaweza kusema kwamba hukuwa na lengo baya, lakini mimi nitathibitisha vipi kwamba wewe ulikuwa huna lengo baya? Inamaanisha kwamba mimi naishi na mtu humu ndani mshirikina.
Kama unaweza kufanya hili jambo, inamaanisha kwamba hata mimi unaweza kuniua.
Haitotokea.
Sio kwamba haitatokea. Zaidi inamaanisha kwamba unaweza kuniua.
Hapana. Samehe, mimi sikuwa na lengo hiyo. Samehe.
Sikia wewe mwanamke. Inabidi ukae na kujitambua kwamba wewe ni nani.
Sawa.
Na ujue thamani yako ni nini kukaa hapa. Unanielewa?
Ndio.
Sawa.
Oh, Lema. Lema. Mambo vipi?
Safi.
Fresh.
Poa.
Ah, umepotea sana.
Mimi nipo.
Umepotea sana rafiki yangu.
Mimi nipo.
Nilikumiss.
Sijakumisi hata kidogo.
Kwa vipi tunaweza kuendelea mambo yetu?
Mambo gani? Hivyo una akili vizuri? Yaani hivyo vitu ndio vimesababisha ndoa yangu imekufa. Sasa hivi nahangaika mtaani, alafu tena unaniambia vipi tutaendelea? We tena sahau. Yaani ufikiri kwamba yani hayo mambo ndio yamesababisha mpaka mimi sasa hivi nahangaika, nimeachika kwa mume wangu, alafu bado unakuja kuniambia kwamba eti vipi hayo mambo tunaweza kuyarudia.
Nisikilize. Mimi mwanamke wangu pia kashaondoka. Kwa hiyo tunaweza kutengeneza mimi na wewe familia.
We, nisikilize vizuri, unikome. Tena siku nyingine ukinisimamisha hapa ukaa huna vya point. Usiona nisimamisha.
Oh, yameshaisha. Yameshaisha hayo.
Kwa hiyo kama yameisha, mimi sikutaki. Si unaelewa? Sikuhitaji na sipendi hata kukuona na nakuchukia toka moyoni.
Au yameshaisha.
Na nini?
Jaribu kunielewa basi.
Nikueleweje? Jishikilie.
Pia nipe namba yako basi tutawasiliana vizuri. Maana nilipoteza.
We koma wewe. Namba yangu utaka uje kamwe. Asilani abadan.
Imekuwa hiyo tena?
Ndio hivyo. Nadhani umenielewa. Wewe tena ukiniona mimi nione kama kituo cha polisi.
Haya mama. Se. Tayari sana.
Babe. No.
Hamna.
Mimi Suba naye mfahamu sio unayemuona hapa kujua. Mimi nishazoea mume wangu jasiri, shupavu na mkakamavu. Sio huyu unayemuona mbele yangu. Nuru yako imepotea. Tabasamu lako nalitamani. Sababu linanipa sana furaha. Ningejiona kabisa tabasamu lako sikumbuki hata mara mwisho niliona lini. Nilimiss. Labda nikwambie tu. Unajua nini? Hebu nishike kwanza. Nakupenda sana. Afu acha kuwa na wasiwasi. Ninachohitaji ni wewe tu kubadilika. Mimi nakupenda. Oh, siwezi kufanyia chochote kibaya. Zile zilikuwa ni hasira. Ili niangalie, je, mume wangu atabadilika? Sipendi ushushe heshima ya familia yetu. Ujishushie heshima. Nakupenda sana.